Mwaka 98 nilikuwa kidato cha tano, bado nilikuwa nasoma sekondari, lakini miaka miwili baadaye au mitatu nikawa nimemaliza na nikaanza kazi ya uandishi wa habari immediately. Mimi uandishi nimeuanza, nasemaga mara nyingi sana, kwa passion. Leo ni professional. Kwa hiyo I moved from a passionate journalist, today I'm a professional journalist or communicator. Kwa hiyo pia huwa natumia fursa hiyo kuwaasa vijana wadogo wadogo, anza na passion. Hii kazi usipoanza na passion, ndugu yangu makunyanzi, utazeeka kabla. Lakini ukiwa una enjoy kuandika, kunareti na kuhabarisha umma, it gives you relief kwanza. Kwa mimi nilianza hivyo, lakini ambacho ni relevant zaidi kwenu, nilianza kwenye sekta mnaoifanya nini. Of course entry yangu kidogo kwenye habari, wakati huo sijasoma chochote, form 6 tu pia, wale kijana mdogo na nini, nika force kuingia, lakini nilianza kuandika habari za burudani. Na nilikuwa nawaambia hapa viongozi juu, mimi nilikuwa na column kabisa. Nilikuwa na column inaitwa Bongo Beats kwenye gazeti la Maisha. Na pia wakati huo competition kubwa sana ilikuwa kati ya Ijumaa, Maisha, haya magazeti pendwa haya. Sasa mimi kijana mdogo pale ndo nimepewa column na naambiwa hapa bwana, tunataka wasanii wote wanaohiti wakati huo. Kwa mimi ilikuwa shughuli yangu ni kupambana na kina King Crazy GK siku hiyo, kina AY wakati huo. Wote hao nimepiga ma interview ya hatari exclusive kabisa. Nika wengi wakina Jafarai wakati ule katoa Niko Bize. Nakumbuka Jafarai nilimfanyia interview saa 8 usiku. Wet and Wild wakati ule wa ilikuwa kuna tamasha moja hivi linakuwa la mwaka kabla ya Fiesta Fiesta hizi.
Ndio. Sasa.
Summer Jam kitu kama hicho, ameperform ametoka ndo nimempata 8 na kitu hivi. Wao mkiona leo madokta tumekula kula kidogo tumetulia ofisini. Tumepita huku huku. Kwa hiyo niwape confidence kabisa, hii ni taaluma nyeti na adhimu sana. Ukiishi kwenye misingi yake uta grow up, utakuwa yeyote unayetaka kuwa. Kwa hiyo mimi nili grow up. Of course nilianza mimi bwana historia yangu kidogo ngumu. Nilianza kabisa ile unaleta, wakati huo hakuna kompyuta, unaandika unaleta kwa mlinzi pale nje pale kama hapo kwenu. Kwa unaacha pale kwenye bahasha story yako au makala. Unakwenda unahangaika. Mara nyingi nilikuwa naenda maktaba ya hapa Habari Corporation, mzee mmoja hivi zamani. Yaani pale ndo nachungulia magazeti, story yangu imetoka au haijatoka. Mwezi unakatika hamna. Unakuta umepigwa baada ya miezi mitatu ndio cha kwa chini tu kama kala kametoka. Kwa hiyo nilianza hivyo. Napeleka habari naacha, inatoka haitoki, narudi nyumbani. Baadaye mtu mmoja akasema huyu dogo ana kitu fulani hivi. Nikaruhusiwa. Of course kabla ya Maisha nilianza Dar Leo, nikawa naandika column za watu mashuhuri, wakina Arafati, wakina nani. Mimi nilikuwa mtundu, yani mimi mpiganaji, msinione mimi napambana. Mimi nakumbuka kwenye Dar Leo makala yangu ya kwanza ilikuwa series ilihusu maisha ya Mahatma Gandhi. Nilipewa assignment tu dogo tu, sijasoma hata uandishi. Nimepewa bana dogo, wewe unajifanya mbabe sasa, katuandikie, kuna column hapa ya kila siku. Katuandikie kuhusu Mahatma Gandhi. Kwa hiyo ikabidi niende library, kuna kitabu mmoja sitausahau, mkubwa size hii, The Life and Times of Mahatma Gandhi. Unasoma, una plan kichwani, una serialize. Article ya kwanza itahusu maisha yake, article ya pili. Nilianza hivyo. Baadaye Maisha nikapewa column hizo Bongo Beats, nikawa naandika lyrics. Nimepita kote huko jamani.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.